Salamu alaikum. Iko hivi, yani mtu balehe, mtu kule kufikia balehe ni kufika miaka 15. Sheria ya Uislamu inamwandika kwamba huyu mtu kashafika umri wa kufanya madhambi. Yani akifanya dhambi tu basi anaandikiwa dhambi, anaandikiwa, akifanya kosa anaandikiwa dhambi. Ikiwa kama hajafika umri wa miaka 15 basi huyo anaandikiwa thawabu, ila dhambi haandikiwi. Sasa akifika miaka 15 kuendelea, basi ndo anaandikiwa dhambi. Je, swali linakuja, ikiwa kama mtu kakuwa hivyo hivyo hiyo miaka kafika mpaka kwenye miaka 15, lakini yeye kakulia mbali kabisa, wala hajawahi kufikia, hajawahi kupatwa na ujumbe kwamba Uislamu ndo dini ya kweli, kaishi huko mwenyewe mpaka akafa. Je, huyu yuko kwenye sheria ipi? Sheria iko pale pale. Mtu akifika umri wa miaka 15 anaandikiwa, akifanya makosa anaandikiwa dhambi, ikiwa kama umemfikia ujumbe wa Uislamu, yani kalinganiwa Uislamu afu ule ujumbe kaupata, yani kashasikia kwamba kuna dini ya Uislamu na yenyewe ni shahada, ni kukiri kwa moyo kwamba na kubaini kwa ulimi kwamba ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye mwenye kuabudiwa kwake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Sasa kama akipinga, ngoja apinge sasa, lakini ujumbe umeshamfikia. Sasa muda huo sasa, kama akifika miaka 15 muda huo afu ujumbe umeshamfikia, basi ndio anaanza kuandikiwa, kalamu yake inaanza kufanya kazi. Akifanya dhambi akifanya kosa anaandikiwa kwamba huyu kafanya kosa dhambi, anaandikiwa dhambi. Sheria ya Uislamu ndiyo inavyo hukumu. Ikiwa kama mtu kakuwa muda wote hivyo, lakini mpaka kabalehe, mpaka kafika umri mrefu, mpaka kafa, lakini hajawahi kuhubiriwa Uislamu wala hajui, hajasikia hilo kwamba kuna Uislamu, akaishi tu hivi, basi sheria inamwambia kwamba huyu kwa Mwenyezi Mungu hataenda kuadhibiwa. Kwa ushahidi wa aya katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatumwadhibu mtu mpaka tuwapelekee wajumbe, hatuwaadhibu mpaka tupelekee ujumbe. Insha Allahu taala, bila tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.